NenoLaBwana ni taa yangu, mwanga wa njia zangu, laniongoza kutenda mema na kumjua yeye. Nalo ni mwanga wa maisha yangu, lanifariji wakati wote. Nipe neno lako Bwana.
Familia Kiseke 2023. Familia Kiseke 2023. Karibuni sana katika mfululizo wa mada hizi, mahusiano yenye uhusiano, yanayojengwa katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Leo baada ya kuangalia mahusiano yenye uhusiano sehemu ya kwanza na ya pili, sehemu ya kwanza ikizungumzia vituko vya mwanadamu, halafu sehemu ya pili Mungu anapoingilia kati. Baada ya hapo tukaingia kwa somo la pekee, uhusiano ni vita ya Bwana. Mungu ana ajenda ya kurejesha uhusiano na watu wake, na ndio maana anakuja, anashuka. Alifanya hivyo kwa ajili ya kutupatia uhusiano, naye anatupatia toba na msamaha wa dhambi. Na ndipo jana tukaangalia msamaha ni wa muhimu mno, maana Mungu alivyotusamehe sisi ndivyo anavyotaka, anatutazamia. Ikiwa tumesamehewa nasi tusamehe. Maana yake kusamehe ni kurejeza. Tumepewa utume unaohusu kuwapatia watu fursa wasamehewe na Mungu. Nasi ndio aliyetuamini, ametupatia huduma ya mpatanisho na ametupatia neno la upatanisho, kama tulivyosoma Korinto ya pili 5:18 na 19. Na yeye ndiye aliyetamka maneno haya, mtahubiri injili ya toba na msamaha, ama toba na ondoleo la dhambi, katika Luka 24 na mstari wa 47. Na hii ndiyo injili ambayo pia Paulo aliambiwa kwa mujibu wa Warumi sura ya 15 mstari wa 16, akaambia kwamba nilifanyie kazi injili, kazi ya ukuhani. Inaitwa kazi ya ukuhani. Kwa unapokuwa unasoma ile Petro ya kwanza 2 mstari wa 9, maana ninyi ni uzao mtakatifu, taifa takatifu, uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Ni kwa sababu ya ajenda hiyo Mungu ametutumia ili tuweze kuwa wapatanishi. Neno ni la upatanishi na huduma ni ya upatanishi. Na ndio tukaona nenda ukafanya. Tukishindwa kusamehe, maana yake hatuamini. Tuliona ile Luka sura ya 17 mstari wa 3 na wa 6, wanafunzi wakasema, Bwana tuongezee imani. Yesu akasema imani sio kiwango, imani ni ubora. Mkiwa na imani kama punje ya haradali, bado imani ni imani tu, sio kiwango, ila imani ni ubora. Kwa hivyo usisahau, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kama tulivyosoma katika Luka 18 mstari ule wa 8. Kwa hivyo ajenda ya kusamehe ni udhihirisho wa dhati. Tunavipiga vita vya Bwana. Alivipiga Daudi alipoacha kulipa kisasi, maana anavipiga vita vya Bwana katika ile Samueli ya kwanza 25 na ule mstari wa 28, mstari wa 26 na mstari wa 33. Daudi alivipiga vita vya Bwana, hakulipa kisasi. Lakini ndicho Yesu alichosema kwamba Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Kwa nini? Kwa sababu anavipiga vita vya Bwana. Lakini ndicho alichosema pia Stefan katika ile Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari ule wa 60 kwamba Baba usiwahesabie dhambi hii. Hii ni dhambi ambayo usiwahesabie. Na kwa nini inakuwa hivyo? Wanampiga kwa mawe hadi kufa, lakini kabla hajakata roho Yeye alijua anachotendewa sio yeye, anatendewa Mungu. Na hivyo anasema Baba wasamee, maana wanakutendea wewe. Hiyo ndio tuliyoangalia kwamba kila dhambi inayotendwa haitendwi kwako wewe, inatendwa kwa Mungu. Kwa hiyo akisema usizini, hakizini, hajakuzini na hajatenda dhambi kwako, anatenda dhambi kwa Mungu. Tuliona ile kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa 3, umekuwa mfu wewe, maana huyu ni mkewe mtu na nimekuzuia ili usinitende dhambi, katika ule mstari wa 5 na wa 6 na wa 7. Na tukaona pia katika swala hilo hilo ya kwamba mnapowatendea watu mnanitendea mimi, kwenye ile Mathayo 25 mstari wa 40. Msipowatendea watu mema mnakosa kunitendea mimi, kwenye ile Mathayo 25 na mstari wa 45. Kila kinachotendeka kinatendwa juu yake. Na ndicho alichomwambia Sauli, mbona waniudhi? Sio kwamba aliyekuwa anaudhiwa alikuwa ni Yesu yuko pale Sauli anampiga, lakini wale waliokuwa wanatendewa hivyo alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo tukaona ukifahamu hii ni vita ya Bwana, hautalipa kisasi. Ndio maana alisema ombeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu. Maana yake hatuwezi kulipa, maana kisasi sio chetu, ni cha Bwana. Tuisome ile Warumi 12 mstari ule wa 19. Kisasi ni cha Bwana. Sisi tumeitwa kuchukua hatua kuweza kuwapatia nafasi wajiunge katika vita ya Bwana, maana vita hii sio ya damu na nyama, haihusiki na upanga wala haihusiki na mkuki, katika Zaburi ya 44 mstari wa 3, wala sio vita juu ya damu na nyama, kwa mujibu wa Efeso 6 mstari wa 12. Leo tunalo somo la pekee, uhusiano. Uhusiano ya vizuri, kanuni ya uumbaji, sehemu ya kwanza. Sasa kuna kitu ambacho ninatamani sana leo tuweze kukifahamu. Kuna maelezo ya watu wengi mno wanapozungumzia, wanaeleza mambo mengi ambayo ni matakatifu, lakini wanataka wayaeleze kisiasa, wanataka wayaeleze kijamii, wanataka wayaeleze kisaikolojia. Halafu watu nao wanaona kuna pointi ya muhimu sana kule. Leo ndoa inaonekana na familia ni ya kijamii, vinaonekana ni vitu vya kisiasa, inaonekana ni taasisi ya kisaikolojia. Na watu wengi wanapokuja na mambo hayo wanaonekana wana kitu cha kutoa ufumbuzi. Ninakuomba usikilize vizuri kwa makini. Uhusiano, kanuni ya uumbaji. Hapa hakuna mwanasiasa, hakuna mwanasaikolojia, hakuna mwanasosiolojia, hakuna mtu yeyote. Kwa hiyo nikukaribishe uungane pamoja nami, na kwa hakika tunazidi kusogea hatua baada ya hatua. Mahusiano yenye uhusiano, na bado tunashughulikia uhusiano, na leo ni uhusiano, kanuni ya uumbaji ama kusudi la uumbaji. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, nena nasi tena katika somo hili, uhusiano, kusudi la uumbaji. Tubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu, amina. Fungua pamoja nami katika Wakorinto ya kwanza sura ya 11. Wakorinto ya kwanza sura ya 11, halafu usome mstari wa 3.
Neno la Bwana linasema,
Naam.
lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
Kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kichwa cha Kristo ni nani? Yaani unajua hiyo sura ya Wakorinto watu wengi wanaposoma ni mpaka upate ufunguo wa hiyo aya. Hayo yanayofuata huko, maana mjadala huu kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 16 ni Paulo analeta kanuni katika jamii za wanadamu. Analeta kanuni katika jamii za wanadamu, family order, utaratibu katika familia. Na Ili ufahamu vizuri hayo yanayosema pale, hiki na kile, hiki na kile, mpaka upate ufunguo wa hiyo aya ya tatu. Maana pale ndipo kwanza mstari wa kwanza amesema nifuateni kama mimi nilivyomfuata Kristo. Ndivyo anaanza mstari wa kwanza. Nilikuwa sehemu moja nikawa najifunza na watu wa Mungu. Siku hizi kuna wahubiri wanasema usiniangalie mimi ila sikiliza neno. Hao wamechanganyikiwa, sijui wamekunywa pombe gani hao. Anashindwa kuelewa. Wameshachanganyikiwa mpaka wamesema sisi sio kielelezo bora, sisi sio ushahidi wa neema inayobadilisha maisha. Kwa hiyo usiangalie kwangu, hakuna chochote kilichobadilishwa, ila wewe liamini neno litakubadilisha. Sasa unajiuliza hilo neno ambalo linataka linibadilishe mimi, lakini anayelihubiri halijawahi kumbadilisha, linahusu wapi hilo neno? Ndio hivyo watu wanavyosema, usiniangalie mimi, wewe sikiliza ninachouliza, sikiliza ninachohubiri. Tunasema hapana, hakuna kitu hicho. Biblia inasema munifuate mimi kama mimi nilivyomfuata nani? Hicho ndicho maana yake. Maana yake ni hivi, mimi ikiwa Yesu alinibadilisha, jifunzeni kwangu na mimi muone alivyonibadilisha mimi. Kama mtashindwa kuelewa, basi yaoneni maisha yangu, maisha yangu yalivyobadilishwa. Sasa ndipo anakuja mstari wa pili alafu wa tatu, anasema nataka watu wajue. Ametoa ngazi tatu, 3 levels. Ya kwanza, kichwa cha mwanamume ni nani? Kristo. Level ya kwanza. Ya pili, kichwa cha mwanamke ni nani? Mwanamume. Aha. Level ya tatu, kichwa cha Kristo ni nani? Mungu. Kwa hivyo alichokifanya Paulo, ile level ya kwanza na ya tatu. Level ya kwanza inataja kichwa ni Kristo, lakini ni kichwa cha mwanamume. Level ya tatu, kichwa cha Kristo ni Mungu. Katikati ndiyo ikawa level ya kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Na hili uweze kujua hii level ambayo ndio kwa hakika tunayojifunza. Sikiliza vizuri, hii ya kuwa kichwa cha mwanamke ni mwanamume ni level ya katikati. Ili tuweze kujua ni mpaka ujue level ya kwanza na level ya tatu, ndipo ujue hii iliyowekwa katikati. Sasa naomba usikilize kabla tujaingia pale. Kuna mambo mawili ya kwanza, jambo moja la pekee la kulifahamu. Kichwa ni nini? Kichwa imetumika katika kitabu cha Wakorinto na kwa hakika katika Biblia Agano Jipya kwa upana mno, katika maana kubwa mbili kubwa, nasema kubwa. Moja ni chanzo. Nimesema moja ni nini? Chanzo. Mbili ni kiongozi au mamlaka. Sasa swali la pili linabaki, inatumika kichwa hapa kuonyesha chanzo au mamlaka. Sasa hebu ngoja tubadilishe, tusitumie kichwa, tuweke hivi vitu viwili. Moja, pale inaposema kichwa cha mwanamume ni Kristo, kwa hiyo tunasema chanzo cha mwanaume ni nani? Tunayo tusipate mgogoro hapo. Unakuja hapa namba 2, chanzo cha mwanamke ni nani? Unaweza pia usipate mgogoro sana, lakini ukienda na hiyo maana kwenye ile ngazi ya tatu unavuja damu kwenye pua. Kwa nini? Kwa sababu utasema kichwa cha Kristo ni Mungu, kwa maana ya kwamba chanzo cha Kristo ni Mungu. Ukishaingia chanzo cha Kristo ni Mungu, maana yake Kristo ameumbwa, chanzo chake ni Mungu. Na ndio maana baadhi ya watu wakifika hapo wanatoa macho kweli, na wanamuona Yesu sio Mungu. Subiri tu kidogo. Kwa hiyo ukiweka hiyo maana unagundua inaleta shida katika uelewa wa kibiblia.
Kwa hiyo inabidi tuingize ile ya mamlaka. Ngoja kidogo hapa. Kwamba mamlaka ya mwanamume ni Kristo, hapo tiki. Aha. Mamlaka ya mwanamke yana mwanamume, hiyo ni tiki. Na mamlaka ya Kristo yana Mungu, hiyo ni tiki. Unasema ngoja kidogo. Sasa inakuwaje Kristo na yeye halafu Mungu ana mamlaka juu yake? Sasa sikiliza tu kidogo, kwa sababu utaelewa ninachokieleza hapa ni kitu gani. Nimeeleza kwamba ili ujue hii refu ya katikati ya kichwa cha mwanamke ni mwanamume, mpaka ujue ile ya kwanza na ya hii ya tatu. Kisha fahamu ndipo itakusaidia kuelewa. Sasa turudi tuone ni kwa vipi Kristo anakuwa ni kichwa cha mwanamume. Sikiliza vizuri hapa sasa. Niko kwenye ile refu ya kwanza. Ni kwa vipi? Sasa hebu fungua Biblia kwanza uweze kusoma. Uangalie vile Biblia inavyomueleza Yesu Kristo katika kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 19. Hebu soma hapo. Twende haraka, twende haraka. Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 15 hadi mstari wa 19.
Na mwanasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Huyo Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Katika yeye vitu vyote vilifanywaje? Viliumbwa. Aha.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Yaani vilivyoko mbinguni vyote viliumbwa na yeye, na katika nchi viliumbwa na yeye.
vinavyoonekana na visivyoonekana,
Vinavyoonekana na vinavyoonekana.
ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
Ndio. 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 Sawa. Viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake. 17.
Aha.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Na amekuwepo kabla ya vitu vyote.
na vitu vyote hushikana katika yeye.
Shikamana na yeye.
18.
Naam.
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Yeye ndiye kichwa cha mwili
yaani cha kanisa.
cha wanadamu wote, kanisa.
Naye ni mwanzo,
Halafu ni mwanzo,
ni mzaliwa wa kwanza katika wafu.
mzaliwa wa kwanza katika nini? Unasikia vizuri hapo kwa nini Yesu anakuwa kichwa cha kila mwanamume? Ni kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa mwanamume. Yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote. Yeye ndiye kichwa, ndiye mwenye mamlaka. Niliwaambia kwamba katika muktadha wa Korinto hatutatumia neno chanzo, tutatumia neno mamlaka. Na hilo neno kichwa lina maana zote mbili, ila unaitumia wapi, kwenye muktadha upi? Ni kama leo ukisema kwamba kichwa cha mto Naili ni nini? Naam? Mbona mnazungumzia pole pole? Ni nini? Ziwa Victoria. Kichwa cha mto Naili ni Ziwa Victoria. Sasa hapa kichwa kimetumika sio mamlaka ya mto Naili, chanzo cha mto Naili. Umesikia maana yake? Lakini ukisema kichwa cha nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Naam? Mnanibabaisha eh? Kichwa cha nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Ni rais. Hapo unazungumzia chanzo ama unazungumzia mamlaka? The greatest authority. Kwa hiyo ukizungumza high authority ya nchi hii unazungumzia president. Kwa hiyo huwezi ukasema chanzo cha nchi hii eti ni rais. Haitatumika neno chanzo, itatumika wenye mamlaka ya juu. Kwa hiyo ndio maana tofauti hizo ni kichwa ndio, lakini ujue wapi itatumika chanzo na wapi itatumika mamlaka. Ndio maana kwenye Wakorinto hautatumia chanzo, na utakuja kuona hata mafungu yanayofuata bado yako tofauti, yanatumika neno authority. Sasa niko hapa nazungumzia kwamba ni kwa vipi Kristo ni kichwa cha mwanamume. Ni kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa kila kitu.
Na ndio maana ukisoma ile Wafilipi 2 mstari wa 10 na 11 anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni mfalme na ni Bwana. Nini maana yake? Ni kusalimishwa chini ya mamlaka yake, kwa sababu yeye ndiye kichwa. Kila goti litapigwa yeye. Na ndio ukienda hata Waebrania sura ya 2 mstari wa 10 anaitwa the captain of salvation, champion of salvation. Na katika swala la wokovu ndiye yeye kiongozi wa wokovu kwa watu. Ni muumbaji halafu ni kiongozi. Kwa hiyo ndio maana anakuwa the leader. Kwa hiyo unapozungumzia kichwa, leadership, ile uongozi, mamlaka, unamwona Kristo kichwa cha mwanamume. Kama umeelewa sema amina. B ni huku ambako kichwa cha Kristo ni Mungu. Naomba usikize, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo watu wengi wanajikuta wameteleza, wameanguka. Unasema umekuwaje, mbona unavuja damu kwenye pua? Unasema nimeteleza kwa hapa. Na naomba sasa usikize kwa makini, kwa sababu ile refa ya kwanza Yesu kuwa mamlaka juu ya mwanamume inaeleweka kiurahisi, lakini unapokuja na mamlaka juu ya Kristo ni Mungu, na hasa unaposoma mafungu kama haya, hebu soma pamoja nami katika Injili ya Yohana ile sura ya 14 na mstari wa 28. Hebu fungua hapo Injili ya Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 28. Uhusiano, kusudi la uumbaji. Soma hapo twende. Soma, soma, soma.
Anasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Nasema ndio naenda zangu halafu tena ninarudi kwenu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba,
Kwa sababu naenda kwa Baba,
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
maana Baba ni mkuu kuliko nani.
Kwa mimi.
Sasa ndio maana watu wanaposoma hapo anateleza. Anakuambia unaona Baba ni mkuu kuliko mwana. Sasa unamuuliza ni ukuu katika nini? Yeye anasema Yesu ameumbwa, ndio maana Baba ni mkuu. Yeye anamwambia kwani hapo ametaja uumbaji? Angalia vizuri. Baba ni mkuu kuliko nani? Umesikia hiyo? Nitakueleza, sikiza tu vizuri. Kwa nini kichwa cha Kristo ni Mungu? Ndipo niko hapo. Kumbuka hautaelewa ile level ya pili mpaka ujue level ya kwanza na ile level ya tatu. Ndio maana ninahangaika hivyo, ili ujue unaposema mwanamume ni kichwa cha mwanamke mpaka ujue hizi mbili. Haujazifahamu hatutasogea popote. Sasa hapa anasema Yesu mwenyewe, Baba ni mkuu kuliko nani? Nenda Injili ya Yohana uone inazungumza sura ile ya 8 halafu soma mstari wa 54. Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 54. Na hapa sasa ndipo unaanza kuona utelezi unakuja kuhusu Yesu na nafasi yake, ni Mungu ama ni kiumbe? Hebu soma.
Anasema, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Akasema, aha, utukufu wangu si kitu,
Anitukuzaye ni Baba yangu,
anayenitukuza ni nani yangu? Baba yangu
ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
ambaye huyo ambaye ni baba yangu, ninyi mnamunena ni nani wenu? Jamani, hivi mpo ama hampo? Mko hai? Sasa mbona mnabania sauti yani? Ninyi ndio mnajua bajeti ya sauti. Huyo ni baba yangu ambaye ninyi mnamnena ni nani wenu? Mungu wenu. Aha. Huyo ambaye ni Mungu wetu, yeye ni baba yake. Mmoja anasema labda hii ina nafuu kidogo. Haina nafuu. Nenda Injili ya Yohana sura ya 20. Niende kwenye sehemu ambayo inaweza kufanya utatike zaidi. Ninaitembelea uweze kuelewa hiyo, kwa nini Mungu awe kichwa cha Kristo. Nenda Injili ya Yohana sura ya 20 na mstari wa 17. Msoma hapo.
Na mwana
Siku ile niliwaambia mwe na wanaosoma wengi kadhaa, alafu bado naona mjaongoka.
anasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Akasema, usinishike mama, sijaenda kwa Baba. Sasa sikiliza vizuri hapo, kawaambieje?
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Ha! Kumbe huyu Mungu wetu naye ni Mungu wa Yesu. Sasa ndipo watu wanasema, si unaona na yeye anajua ndio Mungu wake. Naomba usikilize vizuri. Kuna ajenda nzito inayozungumzwa hapa. Maana watu wanapoona hivyo wanakimbia moja kwa moja, Yesu sio Mungu. Na mimi nakuuliza, umemaliza kusoma? Umesoma Biblia, umesikiliza vizuri? Nasema yeye nimesikiliza. Sasa inakuwaje huyu Mungu, Mungu wetu awe Mungu wa Kristo? Anamaanisha nini? Mbona na yeye naye anasema ni Mungu? Biblia inaeleza hivyo. Utasema hamna. Biblia imesema hivyo. Hebu nenda Injili ya Yohana hiyo, na sitaki kwenda nje ya vitabu vingine. Nenda Injili ya Yohana hiyo sura ya kwanza mstari wa 18. Soma msomaji.
Yohana 1:18.
Anasema
Neno la Bwana linasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote,
hakuna aliyemuona Mungu mtu yeyote wakati wowote.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Huyu aliyefunuliwa anaitwa nani? Anaitwa Mungu Mwana.
Mwana.
Sasa mara nyingi wanaopinga habari ya Yesu ni Mungu hawatakupeleka kwenye hiyo aya. Hiyo ni mojawapo ya aya ambazo wanazikimbia mno, na hivyo wanasoma wakiwa wamefumba jicho moja kwa makusudi kabisa. Na kama kana haitoshi, nenda Yohana, nimekuambia sitahama kwenye Yohana hapo. Nenda Yohana sura ile ya 20 alafu soma mstari wa 28. Hapa Yesu ameshafufuka. Alipowatokea wengine wanafunzi, Tomaso hakuwepo. Tomaso akasema ni kweli amefufuka? Mimi siamini mpaka nimuone, niangalie na kwenye ubavu wake, niweke na kidole changu, nione kwenye mikono zile alama. Wakati anaeleza mambo hayo, baadaye wanashangaa Yesu anaingia kwenye kile chumba, amani iwe nanyi. Akamwambia Tomaso, njoo basi uweke vidole, njoo angalia ubavu, ili usiwe miongoni mwa wasioamini. Ndio hizo aya zinatangulia hapo. Tomaso alipoambiwa hivyo, mstari wa 28, sikiliza alichokisema.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Akajibu akasema, akamwambiaje? Wewe ni Bwana wangu na ni nani wangu? Hiyo nayo hawatakusomea. Hiyo ni baada ya ufufuo. Na hutaona mahala popote Yesu alikanusha yeye sio Mungu. Na nasikiliza vizuri, ametupa kielelezo. Na kama anakubali kuitwa Bwana moja, na anakubali kuitwa Mungu. Yaani hata Tomaso ambao watu wanamsema alikuwa haamini, mpaka leo nasikia mimi kama Tomaso. Kwanza Tomaso ana sifa moja kubwa, ni mzito kuamini mpaka macho yake yaone. Mwenzako yeye aliishia kusema wewe ni Bwana wangu na ni nani wangu. Leo tuna watu wanaosema Yesu sio Mungu wao, wana baba pekee. Sawa. Simizaga utumba na bugiri chamukaya roro. Yaani wao Tomaso anasema wewe ni Bwana wangu na ni Mungu. Uliona Yesu alikanusha? Uliona Yesu alikanusha? Na ndiye aliyekaa naye. Huyo ndio alikaa naye na anaisha kusema wewe ni Bwana wangu na ni Mungu wangu. Lakini ili uelewe vizuri, anaposema ya kwamba naenda kwa baba yangu ni baba yenu, Mungu wangu na ni Mungu wenu, anamaanisha nini? Kwa nini hizo haya hawataki kuzisoma? Kumbuka ninafuatilia kwa nini, ni kufahamu hii level ya tatu itakusaidia kujua mwanamume anakuwaje kichwa cha mwanamke. Nenda Injili ya Yohana sura ya 10. Na baada ya hapo ndipo nikuunganishia hayo mambo yaone vizuri ni nini maana yake. Injili ya Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa 30 hadi 33. Na mara nyingi watu wakisoma pale wanaishiaga tu mstari wa 30, unakosa uelewa.
Anasema, mimi na Baba tu umoja.
Anasema aha, wengi huwa wanasoma wanaishia tu hapo, wanafikiri ni umoja wa wanabaraza la kanisa, umoja wa baraza la mawaziri Tanzania, wanafikiri ni umoja wa maaskofu, wanafikiri ni umoja wa nini. Sikiliza, Yesu anaposema mimi na Baba tu umoja, alimaanisha nini?
31.
Mstari wa 31,
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
wakaokota mawe Wayahudi wampige.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Yesu akawajibu, nimeonyesha kazi njema nyingi zinazotoka kwa Baba.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Ni katika hizo ngapi mnazonipiga mimi kwa mawe nilizokosea?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Sikiliza walivyomjibu Wayahudi, kwa kazi njema sisi hatutaki kupiga kwa mawe.
bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe
Ila nenda vizuri, maana hapo ni majibu msomaji. Ila kwa kufanyaje?
kukufuru,
Kwa kukufuru tunataka tukupige mawe. Kwa nini?
kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Wewe uliye mwanadamu
wajifanya mwenyewe u Mungu.
wajifanya huu nani? Unajua ndugu zangu wapendwa, sikilizeni. Wewe unaposema mimi na Baba tu umoja, unafikiri ni umoja wa mtu na rafiki yake, umoja wa mtu na watu, sio umoja wa sako si fulani. Ile neno aliposema mimi na Baba tu umoja, alikuwa anazungumzia swala la uungu. Alichokuwa anasema ni kwamba mimi Baba ni Mungu na mimi ni Mungu. Na ndio maana Wayahudi walivyoielewa wao, walielewa kabisa, wakasema tutakupiga mawe kwa sababu wewe ambaye ni mwanadamu wajifanya kuwa Mungu. Na hajawahi kanusha hata siku moja. Sasa ni nini anaposema Yesu kichwa chake ni Mungu? Nini maana yake? Alipochukua jukumu la kuja duniani, nisikize vizuri, la kufanyika mwanadamu, alipoutwaa ubinadamu, alijiweka ubinadamu wake chini ya Baba. Sikiliza vizuri ninachokieleza. Kumbuka anakuja kujibu hoja ya kwamba mwanadamu kama angemtegemea Mungu asingeanguka. Kwa hiyo ndio maana Yesu akatwaa ubinadamu ili aishi kwenye barabara ambayo Adamu alianguka, amfundishe mwanadamu akimtegemea Mungu hawezi anguka. Kwa hivyo ndio maana Biblia inasema akafanyika mwili akaja kwetu. Ndio maana sasa alipofanyika mwili, hoja nyingi alizokuwa anazijibu ambazo wapinzani wa Yesu kwamba sio Mungu wanazozichukua, moja hapo ni hizo: Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, Baba yangu ambaye ni baba yenu. Na hiyo tuliyosoma, Baba ni mkuu kuliko mimi. Na ile ya Mathayo, hakuna mtu ajuaye siku wala saa ila Mungu peke yake, wala mwana hajui, wala ni malaika hawajui, ni Mungu peke yake. Basi wanaposoma zile aya wanasema unaona yeye naye hajui siku ya kuja. Unaona Baba ni mkuu kuliko yeye. Unaona na yeye anamuita Mungu wangu. Kumbe alikuwa anazitamka hizo zote katika ule mwamvuli wa kama mwanadamu anayekuja kuonyesha njia ya kumtegemea yeye, lazima ashiriki pamoja nasi. Ni baba yetu, ni baba yake, ni Mungu wetu, ni Mungu wake. Hiyo haikumaanisha ya kwamba sio Mungu. Kama umeelewa, punga mkono. Hii ndio maana nasema alipochukua hiyo jamii ya wanadamu kwa ajili ya ukombozi, ndipo unaona zinafunuliwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hizo zote ni vyeo na haijatajwa jina yote. Sasa baada ya kuelezea hapo, ndipo lazima nije hapa. Naomba sasa, naomba mtu aliye na mke wake hapa waje. Ha? Mnataka kujiuzuru tena jamani? Wakati mlitoka wote nyumbani. Ndoa moja tu ije hapa. Mwanamke amejiuzuru, ndio anakuja. Asante. Sasa hapa ndio tunahitaji kidogo, sogea tu hivi rafiki. Baada ya kuangalia hiyo level ya kwanza na level ya tatu, ndipo tunaingia ile level ya pili. Kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume. Sasa hapa naomba unisikilize vizuri. Fungua Wakorinto ya kwanza sura hiyo ya 11, usome mstari wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10. Naomba usikize vizuri sasa, maana Paulo anapomaliza kueleza hicho kitu, nimearuka mafungu katikati hapo kwa makusudi maalum, yatakuja kuja kesho, utakuja kuyaona. Lakini nenda anapofafanua sasa, anaeleza kitu gani? Kumbuka ndipo tunakuja kwenye somo letu ambao linaeleza uhusiano ni kusudi la uumbaji. Soma mstari wa 7 hadi mstari wa 10.
Kwa maana kwa kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Mwanaume haimpasi kufunika nini? Hawezi funikwa kichwa.
Kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu.
Yeye ni mfano na ni utukufu wa nani? Simama hapa.
Lakini mwanamke,
Kwa nini hiyo habari ya kufunika kichwa atakuja kuieleza kesho. Huyu ni mfano, nataka tujue ni mfano na ni utukufu wa nani? Sasa sikiliza vizuri. Halafu
asema lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume.
mwanamke ni utukufu wa nani?
Mwanamume.
Mwanaume ni mfano na utukufu wa nani? Kama Mungu angelikuwa hapa, huyu ndiye utukufu na mfano wa Mungu. Lakini mwanamke yeye sio utukufu wowote, ila ni utukufu wa nani? Hapa kuna ajenda ya kufahamu utukufu ni nini. Ngoja kidogo tu. Ngoja tu kidogo hapa. Naam, soma.
Na mfungu la 8.
Aha.
Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke,
Mwanamume hajatoka kwa mwanamke, ndio ama hapana?
bali mwanamke katika mwanamume.
Mwanamke ndiye alitoka kwa nani? Eti mama unakiri na wewe hivi? Ulitoka kwa huyu mwanamume? Ulitokea wapi? Naam. Ananiambia alitoka ubavuni wa huyu mwanamume. Ah, we mama, kumbe unaamini hivyo? Kuna vitu vinasema hivi, mwanamume hakutoka kwa nani? Anakupatia sababu kwa nini hizo sababu zinazotajwa pale ni sababu za kumfanya huyu mwanamume awe kichwa cha. Ha? Mpo jamani? Wanawake wangapi wamekasirika? Saa nyingine unaweza ukafikia Biblia hapo ukasema ni yenyewe au? Si unajua Ibilisi ameshaifanya dunia hii. Watu wakisikia hivyo wanajisikia kuhema kama wanapumu. Na tumeambiwa mwanamume ni mfano na utukufu wa nani? Na tukaambiwa mwanamke ni utukufu wa nani? Na ndio maana mwanamume anakuwa kichwa cha nani? Na kwa sababu ya moja, mwanamume hajatoka kwa nani? Kwa mwanamke, ila mwanamke ndiye ametoka kwa nani? Moja hiyo. Mbili, soma msomaji.
Wanasema wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke,
Mwanamume huyu hajawahi umbwa kwa ajili ya mwanamke.
bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume.
Huyu ndiye ameumbwa kwa ajili yako.
Kwa hiyo
Ngoja kwanza, geuka hivi. Hapa niko kwenye habari ya kichwa. Hoja ya Paulo kwa nini huyu awe kichwa cha mwanamke ameijenga kwenye uumbaji. Huyu hajatoka kwa huyu mama hata siku moja, na hivyo hawezi kuwa chochote isipokuwa kichwa chake. Na mwanamke huyu ndiye ametoka kwa huyu. Hiyo moja hiyo. Kwa hiyo nakupatia nani ametoka kwa mwingine. Na ndio maana watu wanaposoma ile Mwanzo 3, Adamu alipotoka usingizini akamwona Hawa, akamwambia wewe ni mfupa katika mifupa na ni nyama katika nyama, ataitwa nani? Kwa nini? Kwa nini? Ametoka kwa Sisi, unajua leo dunia ni ajabu sana. Eti inatuambia eti mwanamke ni gender, mwanamke ni ile wanasema ni ile jinsi. Kiingereza anaita sex. Maana jinsia ndiyo gender. Yale majukumu ya kijamii yanayotofautishwa kutokana na sex. Kwa Kwamba mwanamke anateta, anachoka maji, labda anafanyaje. Nilikuwa nauliza wanandoa mmoja wanafanya premarital counseling, namuuliza nani atakuwa anatandika kitanda? Yule bibi harusi mtarajiwa akawa amejibu kila mtu kwenye karatasi yake. Wa kiume naye akasema ni mwanamke. Sasa mimi nikauliza, mmesoma wapi? Mmesoma wapi anayetandika kitanda ni mwanamke? Tandikeni hivyo hivyo. Sisi watu tuendelee na kile tuendelee hapo. Kwa hivyo ataitwa mwanamke si kwa sababu ana jinsi ya kike, ila kwa sababu ametoka kwa wanawake. Wote simame. Usijifanye umevaa suruali. Na hata ukivaa suruali ni mwanamke tu, hata hivyo. Wote, yani unaitwa mwanamke sio kwa sababu una jinsi ya kike. Kiswahili na Kiingereza na lugha zingine zimepotosha. Hatuitwi wanawake kwa sababu sisi tuna jinsi ya kike. Tunaitwa wanawake kwa sababu tumetoka kwa ile jinsi. Wanaposema yeye ni mwanamke, watu wanafikiri umezaa mtoto gani? Wa kike. Ni wa kike. Mwanamke hilo ni jina aliloliita mwanamume na lina maana hii, ametokea wapi? Kwa hiyo mwanamke inamkumbusha yeyote anaitwa mwanamke ametoka kwa mwanamume. Wale walioelewa ndio wamesema amina. Wale waliokasirika tutaelewa kesho. Naomba mketi ninyi. Moja, mbili, mwanamume hajaumbwa kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke ndiye ameumbwa kwa ajili ya. Sasa ninawasogeza karibu kidogo. Sabato ilifanyika kwa ajili ya, na sio mwanadamu kwa ajili ya. Hivi unaelewa? Mnaelewa? Ukielewa hiyo aya ya Marko 2:27 na 28 utaelewa nini maana ya hiki kinachokieleza. Anachoeleza ni hivi, yani mwanamke amefanyika kwa ajili ya nani? Na ndio maana Mwanzo 2:18 nasema nimfanyie msaidizi wa kufanana naye. Swali inabaki, watu waliposikia msaidizi wanasema wa kuosha vyombo, katakata nyanya na vitunguu, kupika uji. Hivi nyinyi mnaelewa kwenye bustani ya Adamu, Adamu alikuwa amelemewa na nini? Mnaposoma Adamu wakati anaangalia wanyama wote na kila kitu, alisema nimelemewa na kazi, mnisaidie wa kunisaidia kazi. Alikuwa mpweke? Biblia gani inasema alikuwa mpweke? Watu wanatafsiri si vema kuwa peke yake, wanaiona ni upweke. Ni vitu vili tofauti. Yaani huo upweke unaotafsiri leo hapa Rock City, baada ya milima kuzuka kama uyoga. Na hiki ndicho kinachoelezwa hapa. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Yaani maana yake ni kwamba mwanadamu amepewa sabato ili imsaidie kufahamu kuna Mungu. Unisikize vizuri. Sio mwanadamu ameumbwa ili aisaidie sabato kujua. Sabato ipo imsaidie mwanadamu kujua kuna Mungu. Na hii ina maana mwanadamu, mwanamume ameumbwa kwa mfano na sura ya nani? Lakini mwanamke ameumbwa yeye ni utukufu wa nani? Mwanamume hajafanyika kwa ajili ya huyu, sio huyu ambaye anahitaji kusaidiwa ajue kuna Mungu, ila huyu ameletwa ili amfanye kwa msaidie huyu kufanya kwenye kusudi la Mungu. Hey, hapa ndio nataka usikie vizuri. Yaani kazi ya wewe mama, umeumbwa kutoka kwa huyu baba na umeumbwa kwa ajili ya huyu baba ili huyu aweze kutimiza kusudi aliloumbwa. Na huwa nasikia, ndio maana nawaambia watu wana kitu gani wanazungumza. Hoja kidogo tu. Neno utukufu kwa Kiyunani inaitwa doxa.
Doxa ni kitu unachofurahishwa nacho. You delight upon, unapendezwa nacho. Yesu anaposema wewe ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, ni kama anasema huu ndio utukufu wangu. Ndio maana unaposoma Yohana 1:14, ndio ile neno akafanyika mwili akaja kwetu, tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kifuani kwa Baba. Yaani Yesu, Baba akimwona mwana anaona utukufu wake. Ndio maana ile Injili ya Yohana 17 Yesu akiomba mstari wa 4 anasema, Baba umtukuze mwanao kwa utukufu niliokuwa pamoja nao kabla ulimwengu kuwako. Halafu mstari wa 6 anasema, mimi nimekutukuza duniani hadi nimemaliza ile kazi ulionipa niifanye. Yaani maisha yote ya Kristo alichokuwa anafanya alikuwa ni amtukuze Mungu. Unaposikia anasema Baba utukuzwe, maana yake ukafurahie namna ninavyoishi, namna ninavyotenda, namna ninavyoishi kila kitu, ukafurahie, upate furaha hiyo, upendezwe na kitu hicho. Na ndio inamaanisha ya kwamba Yesu ilikuwa ndio furaha, ndio pendezwa na ndiye tu delight ya Baba. Kwa maana nyingine anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa naye pendezwa naye. Huyu mwanamume ameumbwa awe ni mfano, kwa sababu mfano maana yake ni ile taswira, kile kunachofanania nacho. Kwa hiyo Mungu akati anamuumba, alikumuumba afanane naye. Nini anachozungumza naye hasa? Afanane na yeye kitu gani? Kwenye ile Warumi 3:21 anasema kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na doksa ya Mungu. Wamepungukiwa na utukufu wa nani? Kwa hiyo doksa ndio unasikia tumfanye mtu kwa sura, kwa mfano. Yale maneno yote yanakuletea tu kwamba ni utukufu wake. Tumfanye ili afanane nami, awe na tabia yangu. Kwa hivyo wakati Mungu anamuumba mwanamume, yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mwanamume anapoishi ameumbwa kwa kusudi moja kubwa, ampendeze Mungu. Ndio ninaingia sasa kwa unlock. Kusudi la mwanamume aliloumbwa kwalo ni kuhakikisha Mungu anapendezwa naye. Na ndio maana ile Wakorintho ya kwanza 10:31 anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa utukufu wa nani? Ikiwa na maana kwamba ikiwa Mungu anataka atukuzwe unakoenda, ikiwa ukienda baa atatukuzwa, nenda. Ikiwa kunywa konyagi itakuwa sawa, kunywa. Ikiwa tabia hiyo ulio nayo itamfanya Mungu atukuzwe, kuwa nayo. The place you go ilete utukufu, maana yake nimependezwa huko kanisani, tiki, nimependezwa. Anafanya injilisti safi, nimependezwa. Tabia ulio nayo ni utukufu wake. Halafu hicho ni nini nachokieleza? Ina maana jinsi ulivyo, unavyofanya, unavyoonekana, unavyofanya hivi ndicho alichoumbwa. Mwanaume ni mfano na ni utukufu wa nani? Kwa hiyo mwanamke ambaye ameumbwa na yeye, Mungu akachukua ubavu. Niuliza mtu mmoja nikamuuliza, alichukua ubavu mbavu ngapi? Anasema alichukua ubavu mmoja. Mfupa tu ama na nyama. Mwishoni nikamwambia usiende huko maana hatujaambiwa. Ila alichukua ubavu. Sogea hapa mama, sogea, sogea hapa, sogea hapa. Sogea. Kwa hiyo wakati Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, kwenye ile Mwanzo 1:26 na 27, wakati anaumba mtu, halafu Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 8, wa 7, wa 8, akachukua mavumbi akafinyanga. Alimfinyanga mtu kabla hajatenganisha jinsi. Umesikia nilichokieleza hapo? Kabla hajatenganisha jinsi, alichofanya Bwana alitumia matirio haya haya kuleta jinsi, kuonyesha ya kwamba huyu ambaye ni utukufu na mfano wa Mungu ndiko huyo alikotoka. Ila kwa nini amemtoa huyu? Amemleta huyu kwa ajili yake. Sio kwamba huyu amuone ni kibarua chake.
Sio kwamba mwanaume aone huyu ndiyo kifuniko changu, lakini maana yake ni kwamba ameumbwa ni msaidizi. Hilo neno ezeri la Kiebrania, msaidizi, helpmeet kwa Kiingereza, sio wa kumsaidia kuosha vyombo, ni wa kumsaidia ili huyu mwanamume aishi kwenye kusudi la uumbaji wa Mungu. Na nisikize vizuri wale ambao hawajaolewa na kuoa. Nisikize vizuri, kwa sababu mahusiano katika hii namba mbili inayofanyika, ukiangukia mwanamume asiyejua kuna Mungu, utavuja damu kwenye pua. Mwanamume yeyote akiangukia kwa mwanamke asiyejua ameumbwa kwa ajili yake, tunataka haki zetu. Tunataka haki zetu. Sasa unajiuliza ni haki gani wanatafuta tena jamani? Hapo umeangukia kwa mwanamke asiyejua aliumbwa kwa ajili ya mwanamume na ametoka kwa mwanamume. Amsaidie huyu, sio kuosha vyombo, sio kunepisha watoto. Amsaidie awe utukufu na mfano wa Mungu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kazi kubwa ya aliyeumbwa mwanamume ni kuhakikisha Mungu ana delight, ni utukufu wake, doxa. Kama ambavyo Baba anafurahia mwana wake Yesu Kristo alikuja amtukuze Baba, ndicho unachoona Yesu yuko hapa anasubiri chochote anachofanya mwanamume huyu awe analeta utukufu kwa Yesu, maana ndiyo sura yake na ndiyo mfano wake. Alipomleta mwanamke anamsaidia mwanamume huyu, sio kutandika kitanda, anamsaidia tabia ya mwanamume irudi kwa Yesu Kristo. Ukiangukia kwa mwanamke asiyejua hilo, una hasara. Atafukuzana na uchumi, atafukuzana na vyeo, atafukuzana na hiki na kile na chochote. Hapa kuna ajenda ya uumbaji, na ajenda ya uumbaji ni utukufu na mfano wa Yesu. Na mwanamke ndio maana Mungu amempatia amsaidie kufika pale. Kesho utakuja kuelewa kile kinachozungumzwa zaidi juu ya jambo hilo. Hebu malizia wa Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Sasa hapo ndipo tunaanza kuengage gear, yaani ndipo tumeanza kutoka Buhongwa. Hii ni safari ya kwenda Dodoma. Sasa ndio tumeondoka sasa. Sasa kuanzia hapo na kusonga mbele ndipo utaanza kuona hiki na kile. Hebu soma Timotheo ya kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 13.
13 anasema, kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza
Anasema Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza
na Hawa baadaye.
na huyu baadaye. Hoja anayosema ni hivi, kwa nini huyu awe mwenye mamlaka, awe na authority kwa mwanamke huyu? Ni kwa sababu aliumbwa kwanza. Alafu aliumbwa kwa mfano na utukufu wa nani? Wa Mungu. Na Mungu akampatia, akamuumba mwanamke ambao kwa hakika kabla hajatoka Mungu aliposema nimfanye mtu kwa mfano na sura yetu, ndio maana ile Mwanzo 5 mstari wa 2 aliwaita jina lao Adamu. Mwanamume ni Adamu, mwanamke ni Adamu, kwa sababu ametoka kwa mwanamume. Na hiki ndicho nakieleza, aliumbwa huyu kwanza. Na aliumbwa huyu kwanza kwa sababu Mungu alikuwa anafanya family order. Nisikize ndugu zangu, sio Mungu hasemi ya kwamba chanzo chao ni kimoja, lakini katika swala la utaratibu na mamlaka Mungu ameyaweka tangu uumbaji. Na hii ni karne ya kwanza Paulo anaandika kwa Wakorinto, na anawarudisha sio hapa katikati, anawapeleka kwenye mwanzo. Ukitaka upate majibu sahihi, uhusiano ni nini? Mahusiano ni nini? Mwanamume ni nani? Mwanamke ni nani? Ajenda yao ni nini? Acha hii karne ya 21, rudi huko nyuma, vuka karne ya kwanza, tembea wakati wa Agano la Kale, vuka mpaka huko, ingia kwenye bustani ya Eden. Ukifika pale utapata majibu sahihi. Kando na hayo, utakimbia mwenge wa kisaikolojia, utakimbiza mwenge wa sosiolojia, utakimbiza mwenge wa kisiasa. Na leo tunahubiri wengi wa injili wanatuhubiri psychology, wanahubiri sociology kuhusu ndoa, kuhusu mahusiano. Eti wanatuhubiri sisi vitu kama hivyo. Wanaacha kabisa kusudi la. Ndio maana nasikia unajua unapotembea mwanamke atangulie mbele, wewe ukiwa nyuma. Pumba, mchanga, unaita baby, hujambo baby.
Yaani unajua ukinyang'anywa vitumbua unaweza ukala mpaka mende. Yaani unajua ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo wanaume leo wanaangalia vitu vya kawaida, hiki na kile. Na ndio maana kwenye kuoa na kuolewa wanaangalia hela, wanaangalia majumba, wanaangalia elimu, wanaangalia cheo. Watu hawaangalii agenda. Na tukuja kuangalia, ndio maana Rebeka alipojua alikotoka Eliazari ni watu wanao makusudi ya kimbingu, alipoulizwa na wazazi wake, unamfahamu huyu? Uje uko tayari? Rebeka ndio anasema, na sanduku limeshapaki nguo zangu. Unaniuliza niko tayari? Sanduku langu ndio hili. Hii ndio inayoitwa uhusiano kusudi la uumbaji. Uhusiano wowote kati ya mke na mume ni ule unaowasaidia kurudi kwenye kusudi la uumbaji. Na kusudi la uumbaji ni kuwa utukufu na mfano wa nani? Wa Mungu. Watu wengi wana maswali sana wanapoingia kwenye uchumba, unaangalia sifa gani, mwanaume awe na nini, mwanamke awe na nini. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, kama utakuwa serious, kumbuka ndoa haipo kwa ajili ya chochote isipokuwa ilete utukufu na mfano wa Mungu. Na ukioa, yule mwanamke unayemwoa ni yule ambaye ameumbwa kwa ajili yako, ni msaidizi wako, sio hivi vitu vya kawaida vya shughuli. Adamu alipokuwa mwanamke ameumbwa, mwanamke alikuja, Adamu amemaliza kazi zote, ameita majina miti, wadudu, wanyama na chochote. Sio kwamba alikuwa anahitaji mwanamke kumsaidia kazi, hapana, sio ajenda. Hoja ni hii, mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume, ni msaidizi wake, amsaidie kusimama katika swala lile aliloumbiwa. Ndio maana Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Yaani Sabato kila baada ya siku 6 Sabato inakuja imsaidie mwanadamu. Mungu ndiyo yupo, aliumba siku 6, ya saba akaiweka ikawa pumziko. Ndio maana watu wanaoikimbia Sabato wanakosa msaada wa kuwasaidia kujua yuko Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Ndio maana yake ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Na wengine wakisoma pale wanafikiri ameumbwa awe kifaa chake cha kutimiza tamaa yake. Never. Nilikwambia hapa ya kwamba hakuna bingwa wa kufanya ngono hata kwa saa moja. Utakufa saa hiyo. Nilikueleza hivi. Watu wanafikiri kuoa na kuolewa ni swala la ngono, na wengine wanafikiri ni kuzaa watoto. Ndio maana ukiingia kwenye ndoa hauna watoto, unaanza kuona hiyo ndoa haina maana. Wewe ulijenga jukumu lako kwenye mchanga. Kuna kusudi kila anayeoa, kila anayeolewa. Na kusudi la Mungu ndio hilo. Anataka a delight ikiwa mke na mume. Ndio maana akasema ni mwili mmoja, kwa maana ya kwamba wana kusudi hilo hilo, na hilo ni kusudi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili, uhusiano, kusudi la uumbaji. Hii ni sehemu ya kwanza. Nikualike tu kesho, na Mungu atatujalia kesho maji yatazidi kusogea juu zaidi, kwa sababu leo na kesho ni msingi ambao hoja nyingi zinapata ufumbuzi, mashaka mengi yanatoweka mbele yetu, na kila mtu akielewa hivyo utashangaa. Kwa hiyo juhudi ya kila aliyeolewa ni kuona mume wake anarudi kwenye kusudi la Mungu, na mwanamume lazima ajue hapa ana mke wa kumsaidia awe utukufu na mfano wa Mungu. Hili likifikiwa, mbingu zinafurahi, na tutakuja kuangalia kwanza siku inayofuata. Hii ndiyo maana nataka watu wote wajue, ndivyo Paulo alivyoandika, kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume. Na hoja inatokea hapo ni sababu za uumbaji. Sio kwa kuwa mwanamke ana mwanamume ana akili, hapana, ila ni sababu za uumbaji. Kwa kusudi lipi? La utukufu, utukufu wa Mungu. Na hiki ndicho Mungu anatoa mwaliko. Mwanamume ametoka kwa Mungu, mwanamke ametoka kwa Mungu, akitoka katika ubavu wa mwanamume, kuonyesha ya kwamba wote wametoka kwa asili moja, ila wana tofauti ya majukumu. Na hii ikiwa na maana sio majukumu ya kuoga, majukumu ya kuwa wajawazito na mwingine kutokuwa mjamzito. Kuna tofauti iko pale, hilo neno ezeli, Kesho tutachungulia kwa ndani hiki kinachofanyika hapo mbele. Lakini jioni ya leo Mungu atusaidie kujua kusudi la mahusiano. Ikiwa unasema una uhusiano, ni kwa sababu ninyi wawili mna ajenda ya kufanya Mungu atukuzwe. Na kama ni shauku yako wewe na mke wako na mume wako, na unahitaji hivyo, wewe ambaye ni mwanamume uko hapa, unatamani maisha yako kama mwanamume yawe utukufu na mfano wa Mungu, na wewe mwanamke ulioko hapa unatamani ilete hivyo hivyo utukufu kwa huyo Mungu aliyetuumba, na utakapoolewa ubaki kuleta kufanya msaada wa kurudi kwenye ajenda hiyo, na unaomba msaada huo, simama jioni pamoja nami, na mchungaji atakuja tena kwa mara nyingine kuma pamoja nasi, Mchungaji Michael Barnabas. Napomkaribisha hapa leo, nina mwaliko wa pekee. Ikiwa una mke wako huko hapa na unaona kujitoa kwa dhati, mkajadili tena wewe na mke wako, wewe na mume wako, juu ya makusudi ya hiyo ndoa, ya kuumbwa kwa mwanamume na kuumbwa kwa mwanamke. Na ni shauku yako kama mko hapa unatamani uje, njoo tu hapa mbele, hata kama mwenzi wako hayupo hapa, lakini unatamani kweli kabisa kuishi mapenzi hayo, tembea tu uje hapa mbele, tembea uje hapa mbele jioni hii ya leo. Hii ndio uhusiano wenyewe ambao Mungu ametuita sisi. Tembea tu unasema, Mungu nisaidie nami katika maisha yangu niishi kutimiza kusudi la mahusiano. Tembea tu uje hapa. Tembea tu uje hapa. Pastor Barnabas, karibu sana. Tembea. Unaomba Mungu akusaidie badala ya kuvutana kwa sababu ya mila desturi za makabila yetu, kwa sababu ya sayansi, kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu ya jamii, sociology, ama kwa sababu ya elimu tulizosoma, tunaambulia kuhangaikana na kukwaruzana na kuudhiana, lakini kumbe kuna kusudi. Unajua vitu vinavyotuchonganisha hapa tunashindwa hata kuelewana ni vitu vya kawaida sana, sio hata kusudi la Mungu. Ndio inafanya tusalimiane, wakati mwingine inafanya tunachukuliana vibaya na wenzi wetu, lakini vitu vya kawaida kabisa. Kumbe kuna kusudi lenyewe kabisa. Wewe mwanamke uliolewa, laiti Mungu anatamani ufanye jitihada juu chini, mume wako arudi kwenye utukufu wa Mungu. Ni pale anaporudi kwa Mungu ndipo wewe unaweza kupendwa. Ni pale tu unapomsaidia mume wako kurudi kwa Mungu ndipo wewe unapokuwa wa maana kwa mume wako. Na ndio maana akasema wale wanaojenga nyumba na sio Bwana, wanaojenga wanajihangaisha. Hauwezi kupenda mume wako ikiwa mume wako hajawahi kujisalimisha kwa Mwokozi wake. Hata hautaweza, utapata upendo huo. Tutakuja kuangalia niliwaambia kwamba upendo ni nini huko mbele. Lakini pastor, karibu sana.